Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Takribani siku 20 zikiwa zimesalia kabla ya wanafunzi wa kidato cha nne nchini kufanya mitihani ya kitaifa kuhitimu elimu hiyo, Afisa Elimu Sekondari Halmashauri ya Mji wa Kibaha mkoani Pwani Rosemary Msasi ametoa wito kwa watarajiwa hao kutosinzia na badala yake kutumia vema muda huo kwa maandalizi zaidi. Ametoa kauli hiyo Oktoba 13 alipokuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya 4 ya shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyopo Kibaha mkoani Pwani.
Na nyie ni ndugu, kwa kukaa miaka 4 hapa, nyie ni ndugu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho mmekibakiza cha siku 22, hebu kitumieni vizuri. Walimu mnao vijana ambao wanaweza akakimbia mahali popote, ukamwambia mwalimu hapa nina shida, akakusaidia. Lakini na nyie kwa upendo wa dhati saidianeni ili mtoke pamoja. Inawezekana. Usije ukamkuta mwenzako amepanda hama alafu wewe unatembea kwa mguu. Itapendeza watu 15, 16? Haipendezi. Kwa hiyo inamaanisha muwe kitu hiki kimoja. Kwa hiyo sisi tunawatakia kwa hizi siku 22, fanyeni kazi kwa bidii, msilale wala msilizike na matokeo yale ambayo mmeshayapata. Sana sana uongeze. Inawezekana ulikuwa na pointi 9 ukasema okay, sasa hivi nataka pointi 7. Inawezekana. Ninaongea leo kama nilivyokuwa naongea na Kibaha Boys, nilikuwa naongea tu jamani, inawezekana tukapata division 9, tukapata Tanzania 1 hapa. Tuliongea kama jokes, lakini wale walitekeleza. Na huwa anapenda kusema wanaume. Wale nao si wanaume? Sasa na hapa nimekutana na wanaume. Wanaume wanaweza. Sawa? Kwa hiyo naomba mnitoe kimasomaso. Sawa? Na mwalimu hapa kijana sana. Na huwa kila siku namwambia natakiwa vijana muonyeshe maendeleo ya juu zaidi.
Kwa upande wao wahitimu wa shule hiyo wametoa wito na maombi mbalimbali kwa serikali.
Napenda kushauri serikali, hasa sisi wanafunzi, nikiwapo mimi mmojawapo wa Sullivan Provost Boys Secondary School, ningependa kushauri kwamba serikali iongeze ruzuku kwa mashule hayo ukilinganisha na idadi iliyopo.
Kwa naomba serikali iongeze vifaa vya maabara kwa shule za serikali ili tuweze kupata wasomi zaidi wa sayansi. Na pia nilikuwa napenda shauri wazazi wawalinde watoto wao na waongozwe katika tabia nzuri ili wasijihusishe na makundi ya bangi na madawa ya kulevya.
Niko hapa nilikuwa nataka nitoe wito kwa serikali kwamba wawe wanatoa kipaumbele kikubwa kwa hizi shule za serikali kuhusu kutoa huduma ya maji.